Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaongea hapa ni Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Naam, nilikuwa ninataka nizungumze na wewe kwa wakati na majira kama haya. Unayenisikiliza mahali popote duniani. Picha hii unayoiona hapa ni uhalisia wa maisha ambayo mwanadamu aliyekataa kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataenda kuishi maisha haya. Ninakuombea neema ya Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya wokovu na upiganie wokovu wako ukiwa duniani. Biblia inasema ijapokuwa tutaonekana katika njia ile tumepotea, yani walokole wanaonekana ni watu waliopotea, ni watu waliopotoka, ni watu ambao hawajitambui, ni watu wanaopoteza muda. Lakini nataka nikwambie Prophet Nyundo, jicho la Mungu, Prophet Nyundo, jicho la Mungu Tanzania, maisha haya unayaona kuna wanadamu wataenda kuyaishi. Moto unaouona huu, kuna wanadamu wataenda kuishi haya maisha. Biblia inasema baada ya kufa mtu ni hukumu. Naomba dada yangu, binti, kijana, mama, baba, matajiri, wenye fedha na wasio na fedha, tathmini maisha yako, yaangalie maisha yako, kwa sababu kuna siku moja utatolea hesabu maisha unayoishi. Kile unachokifanya utatolea hesabu, haijalishi ni kizuri au ni kibaya, utatolea hesabu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, kuna wengine wameaminishwa kwamba kuzimu haipo. Kuna wengine wameaminishwa mbingu haipo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, Prophet Nyundo, jicho la Mungu, ninakwambia kuzimu ipo na mbingu zipo, kwa sababu neno la Mungu ni amina. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, ukisoma na kitabu cha Danieli, ni vitabu ambavyo vinaeleza habari ya maisha ambayo ni maisha yatakuwa ni maisha ya tabu ya watu wataoenda kuzimu. Ni maisha ambayo yanafunua sana mambo ya mbingu. Ni mambo ambayo yanafunuliwa sana kwenye vitabu, kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maisha unayoishi kama ni chukizo, dini yako haitakusaidia. Maisha yako kama ni chukizo, huyo mwanamke anayekudanganya hatakusaidia. Huyo mwanaume anayekudanganya hatakusaidia. Utaenda kutolea hesabu yale maisha uliyoishi. Prophet Nyundo, jicho la Mungu, ninakwambia tengeneza na Mungu leo, kwa sababu muda bado unao. Tengeneza na Mungu, bado nafasi unayo. Kuna wakati utakosa nafasi kabisa hata ya kujitetea. Ndio unakuta yule tajiri akasema, ninaomba nirudi mara moja duniani nikawaambie watu waache dhambi zao, waache anasa, waache mambo ya ulimwengu. Akasema hauna haja wewe ya kwenda huko. Wapo akina Prophet Nyundo wanawaambia watu waache dhambi zao. Wewe uneteka watu, unawanyonga watu, utatolea hesabu. Wewe uneteka watu, unawaua kikatili, utatolea hesabu. Manake Biblia inasema kile upandacho utavuna mwanadamu. Iwe ni kiongozi utavuna mwanadamu. Wewe ambaye unachochea uovu utavuna huo uovu. Biblia inasema kama duniani uliishi maisha machukizo, tegemea ukifika mbinguni mshahara wako upo. Kama uliishi maisha ya utauwa, basi ukifika mbinguni kuna maisha yako na mshahara wako umeandaliwa. Hii ni sauti ya Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Ninakwambia ewe mwanadamu, ona moto namna hii. Lakini huu moto unaonekana hujawekwa katika hali ya makali. Unakuta hata minyororo haijakatika. Moto uliokule hata minyororo inaiva, minyororo inakuwa lojolojo.
Lakini ukiangalia picha hii hapo juu unaweza ukamuona malaika ambaye yeye utaweza kujiuliza kwa nini kama ni malaika haungui. Kuna malaika anaitwa ni malaika wa moto. Yeye hata akikaa katikati ya moto hawezi kudhulika, hata akikaa katikati ya moto hawezi kuungua. Manake yeye ni malaika wa moto, ametengenezwa katika mfumo hata moto na miali haiwezi kumletea madhara. Nataka nikwambie mwanadamu yoyote unaishi maisha machukizo, maisha ya kuzimu sio salama. Lakini nataka nikwambie Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 1:18, Biblia inasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana za kutisha, lakini Bwana atakutakasa, utakuwa mweupe kama theluji. Nataka nikwambie tu mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie tu mlioenda kwa waganga, mmechukua mali, mmeua watoto wenu, mmewaweka misukule, mmeua ndugu zenu, mmewaweka misukule, mmeua mama yako, mmemweka msukule, umeua watu wasio na hatia, umewatoa kafara. Nataka nikwambie kuna siku moja utaitolea hesabu. Nataka nikuambie bado muda unao, bado muda unao wa kutengeneza na Mungu na kuombea neema hii ya Kristo Yesu. Ufike sehemu ukubali kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nafasi bado ipo, mtu wa Mungu. Dini yako itakusaidia, dhehebu lako litakusaidia, dini yako itakusaidia. Wewe ambaye unanifuatilia, mimi naitwa Prophet Nyundo, jicho la Mungu.